أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يقربنا منك يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu na wazazi wenzangu, nawashukuru sana kuwa nasi tena katika darsa yetu ya leo ya fiqhu at-tarbiya, fiqhu tarbiyati al-awlad fi al-Islam au fiqhu at-tarbiyati al-islamia, fikhi ambayo tunakumbushana sote walezi sote, kwa hakika hakuna bingwa wa masuala haya kama tunafahamu. Kwa hivyo tunajaribu kunyofoa kwenye vitabu au scholars wamesemaje, wataalamu psychologists wamesemaje, ili nasi kama wazazi, kama Waislamu, taban ad-dinu an-nasiha, dini inatakiwa mtu muhusiane, munasahiane mambo mazuri. Taban mimi mwenyewe nahitaji kujifunza mingi, na tukifanya durusi kama hizi tunakuwa kwa hakika tunajifunza sisi wenyewe kwanza kabla hatuja share knowledge to the rest of the people. Kwa hivyo katika darsa iliyopita tulizungumza asalib au approaches or techniques ambazo tunazitumia sisi kama wazee katika kulea, na baadhi yake tuliona kwamba zina taathira si nzuri. Kuna asalib tumezitaja ambazo si nzuri, mtu kuwa mkali sana kupindukia, ikawa mpaka watoto wanamuogopa, ikawa sasa kuna mambo anayaficha yule mtoto, hawezi kukwambia, hawezi kuniambia, ina maana sasa ataenda kumwambia rafiki yake au mtu mwingine. Kuna uslubu nyingine tukasema kwamba mtu kuachiwa sana, ikawa sasa yule mtoto hajui hata boundaries, hajui kwamba mipaka ya kuamka, mipaka ya kulala, mipaka ya kunadhifisha, mipaka ya kusoma, mipaka ya kucheza, hajui, maanake ndio hajafunzwa boundaries, hajui mipaka. Kwa hivyo tukasema ni uslubu ambao si mzuri. Tukasema kuna uslubu mwingine wa kwamba mtu kwamba haachiwi hata fursa manake ile ya kutoa maamuzi at least, wala hasikilizwi mtoto, because a child need to be listened, a child needs to be heard. Lazima a child needs to have a voice. Lazima bwana, leo dad, leo mom, nataka kula chakula fulani. Taban as a family you need to listen sometimes. Sio kila siku kwamba baba amue yeye, leo tunapika ugali, kesho tunapika wali, kesho kutwa tunapika maharage, kesho kutwa mumunye. Shekhe, watu hawataki kula hivi, mumunye umekula kwenu huko, vijana hawapendi. Sometimes we need to listen to them because they need to have a voice. Kwa hivyo tumezungumza na asalibu nyingine leo kidogo kwa muktasar, nilikuwa nataka tuzungumze approach nyingine, nataka tuzungumze katika another aspect of child upbringing, katika masuala zima ya malezi ya Kiislamu. Wataalamu wanasema binau shakhsiyati tifli. Kujenga shakhsia au utu wa mtoto. Mtoto ana personality, how to build a child personality. Now sisi kama mtu mzima, watu wazima tushazoea kwamba mtu fulani bwana ana personality nzuri, mkarimu au very approachable person au very approachable mom, very intelligent, very intellectual. Hizi approaches tunafikiri labda zinakuwa ni kwa watu ni adults, ni watu waliokuwa wamekuwa matured. Eh? No, lakini kumbe hizi approach hizi shakhsia au personalities zinatokana na utoto. Kwa hivyo kumbe mzazi, baba na mama, sisi ndio tutakuwa tuzitengeneze hizi personalities, hii shakhsia ya mtoto. Je, mtoto akikua atakuwa ni mtu moga moga, atakuwa very naive, au atakuwa ni mtu very confident, atakuwa ni mtoto. Kuna watoto wengine unajua mbele ya watu wazima anaweza akasimama akapresent, akasema speech, akauliza swala, aka criticize if possible, yuko very very confident. How? Na kuna mwingine hata umpe piece of paper, umpe vitabu, umpe anything, ume encourage, still he has very low personality, very low self-esteem. Na tumezungumza part of this ni kwamba sisi wenyewe katika malezi yetu saa nyingine tunakuwa tunafanya mambo pasina kujua, sometimes directly, sometimes indirectly, sometimes tunajua, sometimes hatujui, pasina kujua, kwa sababu sote tunatakiwa tujifunze haya mambo. Sasa kuna mwanachuoni mmoja hapa kaandika MA masters thesis, nimeipata, very very nice, very interesting, lakini imeandikwa Kiarabu. Kwa wale ambao wataweza naweza tukawarushia, it's very interesting. Kaanza kuzungumzia tokea Uislam vipi al-inayatu lil aulad, vipi Uislamu umetoa kipaumbele kwa watoto tokea hawajazaliwa mpaka wanazaliwa mpaka toddlers. Yani hapa nakusudia katika marhala tu atifli, yani a toddler, how do you build the personality from here? Kwa hivyo very very interesting book inaitwa Tarbiyatul Atfali fi Islam, malezi ya watoto katika Uislam, na hii ni masters thesis ambayo kaiandika. Kazungumzia, anasema kuna chapter nzima anasema binau shakhsiyati tifli, kuijenga personality ya mtoto, na anazungumza kazungumzia mambo 1 2 3 4 5, mambo matano. Anasema mzazi yoyote, mimi, wewe, sote wazazi tutakuwa tujenge shakhsia au personality za aina tano kwa watoto wetu. Zipi hizo? Inshallah tutege masikio. Kwanza kazungumza albahthu alawwal, chapter 1 anazungumza albinau alaqaidi. Anasema kama Muislamu lazima ujenge confidence na shakhsia ya kiakida kwa mwanao. Lazima mimi kama baba nijenge shakhsia na personality ya mwanangu, awe na personality ajivunie na akida yangu mimi ya dini yangu. That is kaipa priority number one. What is this? Anazungumza hapa kwanza, anasema inna ta'sisa al-aqida as-salima mundu as-sighar amrun balighun li ahmiyya fi manhaji at-tarbiya al-islamiyya. Swala la kuijenga akida iliyokuwa aqidatun salima, yani mtoto kidogo kama baadaye, mtoto kidogo mara anaanza kuwa mara hafahamiki Muislamu, lakini mara mavazi yake si ya Kiislamu, mara mavazi yake ya Kiislamu, lakini tabia zake manake he or she admires more the Western culture, or he or she admires more the Hindu culture, or he or she admires more maybe the Christian way of life. Vitu kama hivi vinatokezea. Mtu anaweza kuwa Muislamu kabisa, kazaliwa katika familia za Kiislamu, ana hijabu au anavaa kanzu, lakini anakwambia I'm just Muslim, you know, by born, by birth really, but unajua ile akida haijamuingia. Why? Kwa sababu anasemaje, kufinyanga, ukaifinyanga ule ubongo ukauingiza akida ya Kiislamu wakati mtoto anapokuwa toddler, in a very young age, ni kitu ambacho cha msingi sana katika malezi ya Kiislamu. Wa amrun balighu suhulati kadhalik, na hatujui sisi, na Sheikh anasema kwamba ni katika mambo mepesi kweli kweli, kwamba wewe kumuingiza akida ukaufinyanga ubongo wa mtoto au mie ni jambo jepesi kweli kweli. Pengine tunakosea njia, ndio zote nasema saa nyingine mtu wanasema Waswahili, jambo usilolijua ni usiku wa kiza. Saa nyingine tunakosea uslubi tu, pengine tunakuwa too harsh kama tunavyosema, au tunakuwa too delicate, lakini Sheikh anasema hii amrun balighu suhulati kadhalik, ni jambo jepesi kabisa kama utajenga akida kweli kweli kwa mtoto, kwa sababu ni idha ma waa alwalidani wajibatahuma fi adai hadhihi almuhimma, lakini watakaposhirikiana wote kwa wana mwamko alwalidani. Sasa hapa baba na mama ndio wale tuliozungumza nyuma kule katika principles zile kwamba lazima there must be consistency, lazima kuwe kuna muambatano. Huwezi wewe ukalia hivi akaja baba akalia hivi, baba akalia hivi, wewe ukaja ukalia hapa. Pakiwa pana mparaganyo katika manhaju tarbia, katika ile uslubu, katika ile njia ya malezi, hapo kidogo mafanikio yake huenda yakachelewa. Hatusemi kwa mtoto utapotoka, lakini mafanikio huenda kidogo yakachelewa. Twende hapa patamu kidogo. Kwa hivyo anasema fi adai hadhihi almuhimma allati awkalaha Allahu azza wa jalla lahuma, watakaposhirikiana katika kufinyanga ubongo wa mtoto binti au mtoto wa kiume pale, kama kumuingiza akida, aqidatun salima, akida iliyosalimika kabisa ya Kiislamu, basi ni jambo sahali, ni jambo jepesi kweli kweli wakishirikiana, kwa sababu hili ndio Mwenyezi Mungu amewatuma waja hivi. Imam Al-Ghazali anasema wa hadhihi almarhalatu hiya ahamu marhalatin bal akhtariha fi majali tarbiyati al-abna. Anasema hichi kipengele hii, this phase is the most significant phase in child upbringing, child development, katika makuzi ya mtoto ile anapokuwa toddler pale. Unajua pale unamwona mtoto hana akili, kazi yake anapenda katuni, ana nini, old McDonald's nini, anaimba imba. No, pale mtoto kumbe ana figure out. Ukimtilia nyimbo zile sijui old McDonald had a farm, sijui zile nini, of course he or she absorbs, the children absorb very very fast, kwa sababu vichwa vyao vinakuwa viko empty pale, wanataka kunywa, wanataka kuingiza, wanataka kustore information. Tatizo ni hili, tatizo ni kwamba sisi hatuijui ile marhala ile phase kwamba ni muhimu. Tunaona ile ni phase ya kufanya nini, ya kucheza na makatuni na TV. Fahiya marhalatu ta'sisi al-adat al-hasana wa takwiniha. Hii ni phase au ni kipengele ambacho unatakiwa mtu sasa zile ada njema au tabia njema au chochote kile kizuri unatakiwa ukiingize pale mtoto yuko toddler.
Wa tarsikhi al-aqidati salimati fi a'maqi al-fikri wal qalb, na ukaikita ukaifanya ile akida ya Kiislamu sasa ikajikita, mtoto anamjua Mungu tokea yuko toddler. Yani asije akaja mtu baadaye akaja akamwambia bwana sijui your God sijui nini. Tokea mdogo mtoto anatakiwa ampende Mungu, amjue Mungu. Oh, so who is Allah, dad? Who is Allah, mom? So why we can't see Allah? Answer these questions. Watoto wanauliza, they ask tough questions. Why? Because they think. Sometimes sisi tunajidanganya, tunaona kwamba labda wenye feelings na senses ni sisi tu, kwamba sisi ndo tuna hisia, tunatamani hichi, tunataka hichi, tukiona hichi tu. Tunaona kama watoto sijui kama ni mazombi sometimes, tunaona kama like they're senseless. They don't have even feeling, they don't have senses. No, psychology inatuambia watoto wana hisia kama sisi, lakini labda well they can't verbalize it the way we can. Sisi ukitaka kitu unakitaka, ukitaka kitu utakifuatilia, utaenda kazini, utafanya. Watoto hawako hivyo, bado ubongo wao unakuwa. Lakini sehemu, Sheikh Imam Al-Ghazali anasema ndio sehemu na marhala, ni kipengele kizuri hapo cha kuufinyanga ule ubongo. Tuende kidogo, watathbitiha, na hiyo ni age mtoto anakuwa toddler mdogo pale, ukimshibisha pale kihoja ukamfanya ampende Mungu, apende Uislamu, atajikita. Tathbit maana ile confirmation, maana atakuwa yuko stable. Watathbitiha watawjihi ila al-akhlaq al-fadila watathbitiha fi jami'i tasarrufati. Kwa hivyo hapa ndipo atajikita katika akhlaqul fadil, tabia njema. Atajua kwamba aha, kumbe kuna Mungu, kumbe unataka umrespect dad, unataka respect mom, unataka unamwambia nenda katoe sadaka, unampa £1, go and contribute, kuna hichi kuna hichi, unaona bana. Kwa hivyo hii ni marhala muhimu sana anaizungumza Imam Ghazali na wengineo hapa wanaizungumza hapa. Kwa hivyo akazungumza Sheikh anazungumza katika stage hii sasa. Ni yapi ya msingi katika hii tunazungumza albina'ul aqaidi, ujenzi wa akida, the spiritual foundation, the spiritual building. Sasa lazima uijenge ile imani, lazima uijenge kwa mtoto, si kwamba mpaka apelekwe kwa mwalimu akasema alif ba ta tha jim ha. No, mwalimu lile sio jukumu lake, mwalimu anasaidia.
Naona ukilala sana funga, naona kama inaondoka.
Kumbe ile akida ilitakiwa kwamba ijengwe kabisa kwa nani? Na mama pamoja na baba. Al-asasu al-awwal, tunazungumza huu msingi wa mwanzo katika kumjenga mtoto akida yake ni upi? Wa mwanzo ni ihya'u ususu gharsi arkani al-imani fi al-atfal. Hii ni kujenga misingi ya zile nguzo za imani katika watoto. This is very very important. Mtoto mdogo anatakiwa ajue, hata kama kuna katuni unazungumza mambo yale, mtilie, zungumza naye, talk to him about Allah. So who is Allah? Where is Allah? So how come Allah we can't see him? All these things. Mpe zile nguzo za imani, al-imanu billahi, an tu'mina billahi wa malaikatihi, the angels. Yes, Mwenyezi Mungu kaumba na sisi sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa kutubihi, na mtu Mwenyezi Mungu kaleta vitabu. Really? Where are those books? Watoto watakuwa of course, lakini ukimshibisha pale kwamba kuna Mungu ameumba angels. We can't see angels, we can't see angels. Are they males or females? They are neither males or females. Si wanaume si wanawake. Wako wapi? Wako everywhere. You can't see them. As they go along, as they grow up, wataanza kuuliza maswala mengi, lakini kile kitu kimo. Kuliko akija kafika nyumbani, akija kafika skuli akaambwa malaika wanawake wazuri, that's how they portray them. Wakati kwa akida yetu haisemi hivyo. Mungu anakuambia una hiari, you have a choice. You have a choice. Ukitaka utaamini Mungu, usipotaka tena huyo Mungu wenyewe unaweza ukapick any religion. That's what they learn in these centers. Na ndio maana wana ile wanaita RE, the religious education or studies kama hivyo, lakini pale ni mseto pale na wingi. Na huu ni uthibitisho wa ndugu yangu moja, ndugu yetu moja yuko Hounslow hapa, aliniambia kwamba kafanya research kwa sababu alimkuta mtoto wake mdogo tu kapewa assignment ya kuprove kwamba anamwona anaandika usiku, anakaa mbona huyu anaandika assignment kuprove kwamba there is no God. Mtoto wa Kiislamu anakwenda school, mainstream school, wamepewa assignment to prove there is no God. Sasa alikasirika kweli kweli huyu baba, ananiambia mwenyewe. Baadaye akaenda akamapproach mwalimu akamwambia, kwani mnapenda kwani mbona mambo ya kawaida tunafundisha tu skuli, mbona mambo ya kawaida? Na sio peke yake kama kapewa, watoto wengine pia wamepewa assignment. Tatizo lako lipi? Akamwambia kwamba kwa nini hawa wanafundisha masomo haya wasio Waislamu? Akaambia, wewe uko wapi? Unaishi nchi gani? Hujui kwamba wingi hawa walimu walioajiriwa kufundisha RE Ilo somo la dini au comparative religions as they call it, hujui kwamba hao wengi wao ni atheist, yani ni watu ambao wamechaguliwa sasa kwamba wao hawana dini. Yani mimi ni Muislamu na itikadi ya Kiislamu, alafu nende nikasomesha Ukristo skuli niajiriwe, si wazimu huo? Eh? Ndio hao walivyo, yani mtu hana dini kabisa, si Mkristo, si nini, si Muislamu, si Yahudi, si Hindu, lakini anaenda kusomesha somo la dini. It's a matter of qualification. You have the qualification, you've done it, that's it. Sasa hayo ndio huko anapoenda kuchambuliwa, Allah ndo nani, malaika ndo nani, vitabu ndo nani. Anaambiwa kule kwamba vitabu vyenyewe kwa Mungu kweli hasa manake somebody can tell me kwa Mungu kweli iko serious. Swala limeulizwa, kwa nini akaalau vitabu vyake tena vibatilishwe? What kind of serious God is that? Ni kufr. Lakini mtoto anaileta as a challenge. Can't say it's kufr. He needs an answer. He need the answer. Anataka specific answer. Anakwambia kwa nini tumeambiwa kule mwalimu wetu katuambia ilikuwa kuna Taurat, kulikuwa kuna Injil, I mean Zabur kabla ya Qur'an, alafu ikaja kwa nini hii Qur'ani ndio mnasema kitabu Mwenyezi Mungu, la yamassu ila almutahharun, kwamba hii inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeteremsha Qur'an tumeifa. Kwa nini yeye Mwenyezi Mungu tena kaalau vitabu vingine vichafuliwe? Kwa hivyo they are starting to bring doubts to our children about the books, about the angels, kuhusiana na Mungu, malaika, mitume. Ukaenda kwenye imani ya siku ya mwisho tena, Allahu akbar, huko tena ndo kabisa wanaambiwa, mama unaonisikiliza na baba ndugu yangu unaonisikiliza, wanafundishwa kwamba hii concept ya kwamba there will be a judgment day, the last day, this is a dogmatic concept. Hii ni fairy tale, ni maswala tu wanazungumza the people of religion, yeah, wanajaribu tu kusema, lakini so far science hasn't proved that. Mtoto mdogo katika ufinyanzi pale anapewa mambo kama haya really, na kazaliwa katika mazingira ambayo adhana haisikii, hivyo vyo venyewe ndo mshike mshike, mtihani mtupu. Sasa unafikiri mtu lazima atasawar. Kwa hakika haya mambo kuja ukayafikiria, unaweza ukajua kwamba tupo katika mitihani mikubwa. Lazima mtu atasawar, ajue kwamba hili jukumu tulilopewa na Mwenyezi Mungu tutalisimamia vipi. Kwa hivyo albinau alawwal, msingi wa mwanzo au ujenzi wa mwanzo, mtu asijenge nyumba tu, asijenge majumba tu, ajenge akida. Albinau alaqaidi lilatfal au lilawlad, lazima tujenge msingi wa kiakida kwa watoto wetu. Aha. Na hapa amwambie hasa kwamba hapa amwambie Sheikh anasema limadha nuallimu hubba Allah ta'ala, kwa nini tuwafundishe mambo ya Mwenyezi Mungu, malaika, mtume ni why? Amwambie sasa lianna Allah jalla sha'nuhu huwa alladhi awjadana min al-adam. Mwenyezi Mungu sisi tulikuwa hatupo, yeye ndiye aliyotuleta. He is the one who created us. He's, I mean from kutoka kwa hatupo, non-existence to existence. Yani unampa mtu challenge, unampa mtoto anakwambia, oh, but mimi nimezalia, you say you are my mom and dad, how did Allah create me? You see that, that's a challenge. Unaambia asli yetu sisi sote tunatokana na udongo, na sote tunatokana na Sayyidina Adam na Hawa, na Sayyidina Adam na Hawa wameumbwa na kullukum min Adam wa Adam min turab. Unamfahamisha kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu akaziumba roho akaziambia, baadaye akasababisha kwa sote tunakuja periodically. Mimi sababu tu mama yangu kwa wana babangu kazaliwa mimi, na mimi nikapata sababu kwa mwingine akazaliwa mwanangu, na mwanangu atapata sababu ataolewa mwingine, atazaa mwingine. These are the things that comes periodic, lakini Mwenyezi Mungu alikusha kutuumba hapo awali. Aha, mtoto anapoambiwa haya mambo na baba yake na mama yake na anti yake na bibi yake yana they, because taban sisi tumelelewa tu tuamini wazazi wako. Mimi mama yangu akiniambia kitu I trust her, baba yangu I trust him. This is the child psychology. Mtoto akiwa mdogo, na ndio maana mama akimfundisha mabaya au baba akimfundisha mabaya, mtoto ana pick up. Why? Kwa sababu there is so much trust from a child to his parents. Kwa hivyo mzazi tunaomba sisi tuwafundishe, alafu tunaomba tuwafundishe kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba wasawa khalqan wafaddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Kwa Mwenyezi Mungu wasawa akatuumba, lakini tuwafundishe watoto kwamba Mungu katuumba in a perfect shape. Mtoto kazaliwa mweusi, that's her color. Tuwafundishe hivyo, you are beautiful the way you are, you are handsome the way you. Mtoto kazaliwa sijui mfupi kidogo, huna haja kujitia makorokoro. Mtoto kazaliwa sijui pua yake imekaa hivi, yani mashakili unaona makubwa. Mtoto ana miaka 16, 14 ashaanza kujitia makorokoro mingi, unasema Allahu akbar.
Huyu mtu akija akafika 40, 35 atakuwaje? Atakuwa kama rangi ya chipping ile, maana atakuwa ndo kama painted, atakuwa huyu mtu kishakuwa painted all over her body, especially girls and the boys as well. Sasa hivi ndo watoto wa kiume ndo tena hao ndo mimi nasema wanaachiwa sana. Tuko very strict na watoto wa kike, watoto wa kiume tunawaachia. Mtoto anatakiwa ajue, afahamishwe kwamba Mwenyezi Mungu akuchagulia afdal khalq, Mwenyezi Mungu akukirimu wewe. Wamanna alaina bi afdali ni'mati wa hiya alislam. Alafu baada ya kutumba Mwenyezi Mungu katujalia kwamba sisi tuna neema kubwa ni Uislamu. Teach your child that kwamba oh, kule wakienda school wanaambiwa, you are just the same, Hindus, Christians, Muslims, atheists, they're the same. Wanaweza kuambiwa tu hakuna no sex safari, yani ndo hakuna gender. Wewe unaweza kuwa hivi sijui mashakil. Mwambie bwana, sikiliza bwana, wewe you've been created to the best shape, to the best color, to the best format and to the best religion. Mwenyezi Mungu akuchagulia akakupa Uislamu, ni dini bora. Thumma razaqana bil kathiri min fadlihi duna an nastahiqa dhalika. Kisha Mwenyezi Mungu mwambie, tizama Mwenyezi Mungu alivyotuneemesha. Baba anamwambia mwanae, tizama oxygen tuliopewa, tizama riziki zako tunazopata, alhamdulillah tuko kathir minhu. Thumma huwa dha yaiduna bil janna, yaiduna bil janna juz'an li af'ali hiya min ata'ihi wa fadlihi wa huwa almutafaddil awwalan wa akhiran wa akhiran. Kwa hivyo naambia, alafu tena Mwenyezi Mungu katuandaa haya maisha haya. Baba anamwambia mwanawe ni kwamba ni temporary, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atujalie, baada ya hapa tutakutana tena. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay' kullu mri'in bima kasaba rahin. Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu, waja wangu wema, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman, na sharti kwamba wakawalea watoto wao katika iman. Listen to this. Amanu, wamekubali iman, Waislam, mimi nawe, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, lakini kisha wakawalea kizazi chao katika imani, malezi ya Kiislamu, wakajikita wakakulia. Alhaqna bihim dhurriyyatahum, Mwenyezi Mungu anasema we will join them, we will unite them with their children on the day of judgment. Mwenyezi Mungu peponi inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, atatuunganisha. Mwenyezi Mungu atuunganishe kwamba mama na iweje kwamba mtu umezaa umetumika hapa, we maisha yako yote unafikiri watoto watoto, and then usijue maana siku ya kiyama mimi sijui nitaingia peponi na watoto wangu au na mume wangu au na mke wangu. Well, because this is very important. Mwenyezi Mungu anasema haiwezekani uje duniani wewe mtu umeolewa umeoa almost 20, 30 years you are serving that woman, you are serving those children. Mwanamke huyo maskini tokea kuuliwa kuolewa, Allahu akbar, kana kwamba kashasahau tena kwao maskini. Anamsabu bwana huyo kumpikia masufuria maserdani, maskini kama mjakazi. Why? Anataka radhi maskini mwenyewe, anataka nini? Sasa basi iwe ndio hivyo hivyo tu. Mwenyezi Mungu anasema la, alhaqna bihim dhurriyatahum, juhudi yako hiyo uliyoifanya is not good for nothing. Mwenyezi Mungu anasema utakutanishwa tena na mumeo siku ya kiyama peponi na watoto wako, lakini wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin, lazima tuwalee watoto wetu kwa imani bwana hawa. Alhaqna bihim dhurriya wama alatnahum min amalihim min shay'in, na wala hatutoacha katika mali zao ya kheri hata moja. Mungu hatusahau, hataki moja. Ile nguo tu umempigia pasi mumeo, umempigia pasi tu mtoto wako, umemnunulia mkeo zawadi. Yes, kullu mri'in bima kasaba rahin. Mwenyezi Mungu anasema kila mtu kwa kile alichokichuma kile atakikuta kule, hakuna atakayepunjwa wala atakayezidishiwa. Mwenyezi Mungu katika sifa zake al-adil. Kwa hivyo tuko katika msingi huu tunazungumza albina alaqaidi, kujenga msingi wa kiakida. Tuwafundishe watu hawa, ndugu watoto wetu hawa, nani Mungu? Nani Mungu? Halafu tuambie tena tutapompenda Mungu, ndugu wetu ni Allah, Mungu wetu ni Allah, lianna alhubba yatawalladu anhu alihtiram walhaiba fi sirri walalan. Mtoto ukishakumsomesha kuhusu Mungu, Mungu alotuleta, alotuumba, kaniumba mimi babako, kamuumba mama, katujalia riziki. What is that? We are building, kwa mtoto anaanza, oh, kwa hivyo mimi natakuwa nimpende Mungu Allah. Yes, Sheikh anasema lianna alhubba yatawalladu anhu alihtiram. Mtoto yule akishakujua nani Mungu na nini katufanyia, ataleta heshima kwa Mungu. Walhiba fi sirri wal alan, yani na kumpenda Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa kokote atakokwenda kwa jahili, anasema no, I love Allah, It's Allah gave me this and that, Allah created my mom.
He will be proud of Allah. Why? Kwa sababu ashajua thawabu, akashajua ubora wa yule Mwenyezi Mungu. Only if we talk to them about that. Wama ahwajana ila an yahtarima atfaluna rabbahum wa yahabuna. Oh my God, anasema nasi tupo katika haja kubwa sana kwamba tuone watoto wetu wanampenda Mungu na wanamhitaji, badalan min an takuna alaqatuhum bihi qaimatan ala alkhawf, kuliko ile kwamba ukitaja Mungu kwamba uhusiano wa mwanangu wa mtoto na Mungu iwe awe na hofu, fear, kusema mambo ya Mungu manake min iqabati au min jahannam. Na ukishakutaja masuala ya Mungu manake watu wanaona kwamba oh, mambo ya moto, kuchomwa. No, we need to teach people, our children, about the positivism. They call it positivism. Ule kuna chanya na hasi, sijui nimeshasahau hapa Kiswahili, sijui ni ipi. Yani big positive ideas kuhusu Mungu. Of course lazima tumwambie Mungu atakaye Mungu, yani Mwenyezi Mungu hapendelei. Lazima tuwape kwamba wampende yule Mungu, ana mingi mazuri, yote kuhusu Mwenyezi Mungu ni mazuri, isipokuwa wale watu ambao hawapendi hayo mazuri tena watapata mabaya. Fatakuna ibadatihim lahu mut'atan au mat'atan ruhiyatan yaishuna biha wa tahfadhuhum min az-zalazil au zalal. Basi wao katika zile ibada zao wakikuwa itakuwa ni kama, yani anasema mat'atan ruhiyya, yani kama watastarehe, itakuwa spiritual comfort, yani kwamba mtu anaabudu Mungu anaona raha, kumbe anaabudu Mungu wenyewe, Mungu wetu bwana mtamu, Mungu wetu mzuri bwana, our God is very kind, our God created me. Eh? Haya ndiyo mambo ambayo baba mama anatakiwa amzungumzie watoto, azungumzie watoto. Lianna al-atfal, sababu nyingine kwa nini tuwazungumzie watoto kuhusiana na Mungu, akida, kitabu, malaika, yaumul akhir? Lianna al-atfala fi al-ghalib yataallaquna biabaihim wa ummahatihim. Hii point nilizungumza, anasema mara nyingi sana kwamba kwanza watoto wanachoambiwa na mama zao na baba zao, yataallaqun, wanaambatana nacho, kwa maana wanakithamini, wanakiamini. Au man yakulu biriayatihim wa tarbiyatihim, au yoyote ambaye atasimama kuwalea na kuwachunga. This is the thing. Sisi mababa, sisi mama, we don't talk to them about that, lakini when ukimweka babysitter, babysitter's values will be injected to that sign, to that child. Akienda skuli, wale wana they spend a lot of time with our children. We don't have time. Wale sasa watoto ndo wanawaamini kwa sababu ndo wanaambia they spend time. Ilikuwa mtu wa mwanzo kuamini ilikuwa mtoto aniamini mie au mama yake, lakini sasa my teacher said that. Why? Why? Kwa sababu sisi saa nyingine hatuzungumzi nao watoto kuhusiana na masuala akthar min ayi ahad. Anasema kwamba baba sana mama au watu wako karibu na mtoto ndio mtoto anawaamini zaidi na anawasikiliza kuliko mtu yote. Maa alilm bi anna alaba wal ummahat wal murabbin la yadumuna li atfalihim, japokuwa tunajua kwamba hata hawalezi na sisi sote sisi hatutodumu na watoto, tunapita, tutafika time nafika time mtoto anakuwa inabidi tunaachana naye tena na carry on with life. Bainama Allah ta'ala huwa al-hayyu al-qayyum ad-da'im al-baqi, Allahu akbar, alladhi la yamut. Mwenyezi Mungu atadumu nao, Mwenyezi Mungu atakuwa nao. Sasa ikiwa hawa watu hawajafundishwa, hawajaengwa engwa, wakaingizwa ile akida rasika ya Mwenyezi Mungu, tazama watakuja kufika mambo mtu anakuwa hana alaka, hana relationship between him and God, hajui maanake nyumbani akuja kufundishwa dini, anaona yeye kakua, ende skuli, akirudi skuli afanya homework, TV, akimaliza kakua, get a job, start paying bills, mortgage, there you go. Huyu ni mtu ambaye kama robot, this is a human robot. Kafundishwa like a machine. You can train a machine to speak, you can train a machine to work, you can train a machine to do a lot of things. Sasa watoto wetu wasiwe kama robots. Watoto wetu lazima wawe na nini? Wawe na misingi, wawe na misingi haya mitano ambayo yametajwa. Tumalize hapa kidogo. Hapa anasema liannahum idha ahabbu Allah azza wa jalla wa alimu anna alqur'ana kalamahu ahabbu alquran. Watoto hawa hawa wakisha kumjua Mungu na wewe ukaambia sasa kuna Mungu katuletea vitabu, katuletea malaika, katuumba sisi, anasema wakishajua kuna Mungu watampenda Mungu, halafu watakipenda na hicho kitabu chake ambacho ni Qur'an. Na ndio ukiwaambia bwana sasa hivi time to learn, oh my God, it's now it's time for disaster. The Quran is in Arabic, I don't speak Arabic, what is it now? Unakuta mtoto anaanza kukunja uso, anaanza kukupa sababu, anaingia huko ndio. Kumbe saa nyingine it could be uslub maybe wa teacher, sisi walimu saa nyingine tunakuwa kali, lazima tujirekebishe. It could be part of that, lakini saa nyingine kumbe yule mtoto wenyewe haoni hata connection between hichi kitabu anaambiwa asome na yeye mwenyewe, hichi kitabu chenyewe kimeandikwa in Arabic, mimi mwenyewe si Mwarabu, sifahamu, mimi mzungu, yeye mwenyewe ndio na mzungu kwa sababu anazungumza Kizungu.
Japo kwa watoto wake, wazazi wake si wazungu. Mbona confusion hiyo? Halafu na wewe mama wewe unaambia kila siku soma soma mtoto wewe. Sasa lazima kwanza umjenge mapenzi, ajue kwamba hichi kitabu hata kama sikifahamu kimeandikwa kwa Kiarabu, hichi ni maneno ya Mungu. Aha, ndio yule Mungu nilokuambia huyo. Huyo ndo Khaliq, muumbaji, wa sani, na mtengenezaji, katupa kila kitu. Je, maneno yake utaki upende kuyasoma? Ah, I want to read mom, I want to read that. Mtoto ataka mafahamu kidogo kidogo. Na wewe tena unakuwa unajihimu kidogo, unatafuta tafsiri hapa, ina kwa Kiingereza unampa mpa kidogo, kama Kiswahili unampa, anakuwa kidogo yale mambo yanakuwa murwa. Wa idha alimu anna salata liqaa ma'a Allahi farihu bisama'i al-adhan. Ukiwafunza kwamba sasa inafika time tuzungumze, we need to communicate with God through salah. Eh? Can we talk to God? They say yes, we can talk to God 5 times a day minimum. Really? Yes. How do we talk to God? Leta kanena kati ya udhu, leta msala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim. What does it mean? You are the only one we worship and you are the only one we seek for help. Guide us to the straight path. Kwa mtoto ile sala inamuingia. Unaona bana? Mtoto ile sala inamuingia. Kwa hivyo anasema wa idha alimu, watakapofahamu watoto wetu, anna salata liqaa ma'a Allah, kwamba hii sasa time, sasa sala ni time ya kukutana na Mungu, yule Mungu tuliyomuelezea. Farihu bisamai al-adhan, wenyewe watakuwa they will become happy wakisikia tu adhan, saa time to sal, time to pray, time to pray, time to kusali, time to kusali. Waharisu ala salati wa khasha'u fiha, na watajihimu katika sala na watakuwa na unyenyekevu, hawatocheza kwenye sala. Sio ile mpaka umzabe mtu kibao kasali we punda, mtu anaitwa punda we. Sasa ushamuita punda kasali, hatachukia. Mwite hello, njoo sasa hivi time ya kuzungumza na Mungu. You remember tulipozungumza yule God, sasa hivi tunazungumza naye. Okay, tafika time mtoto atakuwa anakuhimiza wewe. Wa idha alimu anna Allaha jamilun yuhibbul jamal, na watoto hao psychology yao sasa, Sheikh anatufundisha psychology, child psychology, watakapofahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri na anakaumba vizuri, faalu kulla ma huwa jamilun, watoto hawa watafanya kila kilichokuwa kizuri alichokamisha Mwenyezi Mungu. Wataraku kulla ma huwa qabihun, na wataacha kila kilichokuwa kichafu na kibaya. Wa idha alimu anna Allah yuhibbu at-tawwabin wal mutatahhirin, na watoto wakitambua kama Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu ambao wakifanya makosa wanarudi kwake, wanafanya tauba na wanajitakasa, walmuhsinin, na wema, walmutasaddiqin, na watu wa sadaka, as-sabirin walmuqsitin, wenye kusubiri na wema, walmutawakkilin, wanaomtegemea Mungu. Wa anna Allaha ma'a as-sabirin wa anna Allaha waliyul muttaqin, Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wa wacha Mungu na wenye kusubiri. Akifahamu yote, wa anna Allaha yudafi'u 'anil ladhina, Mwenyezi Mungu ndio mlinzi. Kwa hivyo atakaenda skuli, anajua kama kuna bad company kuna nini, Mwenyezi Mungu Allah is going to protect me. Ijtahadu, watoto hawa wanasema shekhe, watajitahidi, watafanya hima, liyattasifu bikulli hadhihi as-sifat, ili nao they will work hard to embrace all these kind of values, kwamba tunataka uzuri wa Mungu, tunataka subra aliyoumba Mungu, tunataka Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wema. All vitu vyote vilivyosifiwa hapa, ijtahadu, watajitahidi watoto wenyewe, ibtighaa mardatihi, ili kumridhisha, kutaka nini? Kumridhisha Mwenyezi Mungu, wa hubbihi, na wanataka nao vile wapendwe na Mwenyezi Mungu, walfawz biwalayatihi lahum wa difaihi lahum, ili wapate kufuzu, Mwenyezi Mungu awe awalinde, awe mlinzi wao. Guys, this is the psychology. This is the psychology of children. Lakini sasa ikiwa hatujawafundisha watoto wetu katika kuwapa hii misingi hii ya kumpenda Mwenyezi Mungu, kwa hakika itakuwa ni mtihani. Aha. Na hapa anaendelea shekhe, tupo katika nukta ya kwanza tu tunazungumza albinaul aqaidi lilatfal, kuwajenga au msingi wa kiakida, kupandikiza au kupandisha au kujenga msingi wa kiakida kwa watoto. Vipi wampende Mungu, vipi tuoneshe. Hapa anaendelea na utafanyaje? Turuqu tarsikhi hubbillahi subhanahu wa ta'ala. Hichi kitabu kizuri sana, itabidi tukitafsiri wallahi, very, very fantastic book really, we really need to translate it. Hapa nakupa sasa njia, strategies. Okay, njia gani utumie katika kupandikiza hayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa watoto? Kwanza anasema tanzihu subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi wa muraqabati llahi ta'ala fi sirri wal alan, yani wewe mwenyewe akakuona kwamba unafanya nini, unamtukuza Mwenyezi Mungu na unamtii Mwenyezi Mungu na unamchunga Mwenyezi Mungu fi sirri wal alan, kwa siri na kwa jahri. Anakuona sababa, my mom doesn't lie, my dad keeps his promises. Akiniambia leo tunakwenda park, tunakwenda park. So tunakwenda park, akirudi hapa jua kali, Sauma, I'm tired. Dad yenyewe keep promises. Mama yenyewe naye kila wakati yuko busy tu na masimu. What is going on here?
Alafu wananifundisha mimi dini. Wanatakiwa waione hii dini katika my values and your values, akhlaki zangu na akhlaki zetu kama wazazi, wanataka waione hii. Kwa hivyo ni moja ni kwamba sisi wenyewe katika kidini na katika tabia zetu tutakofanya tumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuambie yani Mungu wenyewe yuko vipi? Huyo Mungu wenyewe si mtu wala si kitu, eh? Kwa sababu Mwenyezi Mungu si kiumbe. Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wa chochote chaweza kufanya na Mungu. Tuambie Mungu wenyewe sio kama kuna mtu mkubwa au kitu kikubwa au dudu au alien. No, hakuna kitu, nothing is similar to Allah. Hakuna, there is no similitude for Allah. So yuko vipi? Mwenyezi Mungu mwenye alimun bidhatihi, yani unamfundisha mtoto yeye mwenyewe anajua dhati yake kwa vipi. Basirun bidhatihi, yeye mwenyewe Mungu anaona lakini hatumii macho. Samiun, anasikia lakini sasa ndo yupi, ndo vipi huyo? Amba yes, huyo si mtu, huyo si wala si katuni hao unaotizama hawa wagonjwa wa makatuni hao. No, hiyo ni power maalum anayejua Mwenyezi Mungu mwenyewe, anajijua yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajijua. Alimun bidhatihi, yeye mwenyewe ndo anajijua dhati yake iko vipi. Sisi hatuwezi kujua na hatuna hata upeo, hata jicho haliwezi kumdiriki kumuona. Hapa anasema la budda lilmurabbin an yaghrisu fi nufusi atfalihim anna Allaha wahidun la sharika lahu. Lazim kwa walezi sisi, baba na mama na wengine wote watakaoshirikiana katika malezi, waweke mbegu au wapandishe mbegu katika watoto wetu, mbegu za akida kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja wala hana msaidizi, la sharika lahu, hana mshiriki yote. Wanatawajjahu lahu bil ibadati wal ikhlas, na sisi tuko yeye tu tunamtegemea katika ibada. Asije mtoto akaja akaona labda kama wale malaika wanamsaidia Mungu wale, sijekuwa labda wana Mungu. Sasa Mungu kutuma hii mitume hapa vipi? Si alikuwa na that somebody asked me, very little child. So you say al-kamal, tulikuwa tunazungumza sifatullah au asmaullah takriban, majina ya Mwenyezi Mungu, al-kamal, al-ghani, mkamilifu, self sufficient, tajiri. Akaniambia lakini if iko Mwenyezi Mungu mkamilifu, self sufficient, why he created angels that are helping him? Kaona mtoto anafikiri kweli kweli wallahi. Watoto very intelligent. Nikamwambia, what do you mean? Yes, because they are doing his job. Why can't he do his job? Sasa inabidi sasa utumie mantiki nzuri hapa ya kuweza kumuelewesha mtoto kwa ufahamu wake kwamba malaika hawamsaidii Mwenyezi Mungu, sio kwa Mwenyezi Mungu. No, wale wamepewa, they were assigned jobs, wale wamepewa kazi tu wafanye, si kwamba wao Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hizo kazi. No, wale wamepewa ni part, wameumbwa kwa nuru na kila kitu, lakini wao wameumbwa wafanye specific tasks. Okay, lakini Mwenyezi Mungu kaumba vikubwa zaidi kuliko malaika, kaumba mingi na anafanya mingi kuliko wanaofanya malaika. Okay. Hizi ndo akida ambazo tunataka tuzungumze nao watoto wetu. Tunawaambia sasa kwamba sisi, mtu bwana asijaka kudanganya baadaye akaza kuambia sijui tunakwenda huku sijui fulani. No, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Finish. Mtoto anakuwa toddler, anakuwa miaka 3, 4, 5, 6, 7, unazungumza naye mazungumzo kama hatatokea hata profesa. Wachee wapuzi puzi wa kwenye internet wajinga, hata profesa hajakatokezea akaja akamuingiza sumu au akamfanyia corruption, akajaribu kumchezea chezea akili yake hata siku moja, kwa sababu huyu mtoto amekulia katika nini? Aqidatun rasikhatun, akida ambayo imejikita kabisa katika akili yake. Dad was talking about that aqida, mom was talking about that aqida, auntie was talking about that aqida. Huyu hakuna loophole. Binadamu kutetereka kupo, anaweza binadamu kidogo akaingia huko labda ujana kidogo ukamcheza kidogo ukaenda hivi akapata marafiki, lakini akida kuitoa sio rahisi, sio rahisi, sijakwambia mtu, sio rahisi. Wabaada an nubayina lahum dhalik, baada tushawaelezea yote haya na yote ambayo tumeyazungumzia, wanuwadhiha lahum, na kuwekea wazi anna Allaha raqibun alaina, Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu anatuchunga, wa huwa ala kulli shay'in fil kaun, na yeye ndio anauchunga na anauona anausimamia ulimwengu wote. Baada dhalika nash'uruhum bi anna Allaha yuraqibuna fi sirri wal alan. Kwa hivyo hapa sote tunataka tuoneshe kwamba sote Mwenyezi Mungu anatuona na anatuchunga anything we do. Kwa hivyo naambia, if you swear, if you mess about, even if I'm not here, Allah is watching you, Allah is watchful.
Na hapa anajifunza ikhlas. Amma tarwidhuhu, yani tarwidhu al-fisl ala muraqabati llahi wa huwa ya'mal, falyata'allam al-ikhlas lillahi rabbil alamin fi kulli aqwalihi wa a'malihi wa sa'ir tasarrufati. Kwa hivyo atakuwa anajichunga yeye mwenyewe yule mtoto katika kauli zake, vitendo vyake na mambo yake yote. Wa amma tarwidhuhu ala muraqabati llahi wa huwa yufakkiru falyata'allam al-afkar allati tuqarribuhu min khaliqihi al-azim. Kwa hivyo katika ukuaji wake atakuwa anafikiri sasa mimi nifanye nini sasa niwe karibu na huyu Mungu ambaye siku zote wazazi wananielezea. What should I do? Wallati biha yanfa'u nafsahu wa yanfa'u mujtama'ahu. Alafu atasema what should I do as a person kuwa karibu na Mungu na nifanye kitu gani ambacho mpaka nikawafanya hii mujtama, hii society yangu vile vile ikawa. Sasa unamjenga ndio ile kujenga build shakhsia, maana unajenga ile personality kwamba no, inaonekana hili jambo ni muhimu kupindukia, kwa hivyo nisilikusuru mimi, I shouldn't be selfish kwamba mimi tu nipendwe na Mungu. No, what should I do to my society as well? Jamii yangu hii nifanye nini? Nianzishe app, nianzishe website, nianzishe YouTube channel, nianzishe something or charity. What should I do? Mtoto mdogo unamjenga kwamba naye akikua, he is you activating your child indirectly. Maana unamfanya anakuwa makini kwamba akikua hataki kuwa ni Muislamu tu wa kawaida kawaida tu wa kupitwa pitwa, anataka to be an active person. Kwa hivyo atasoma, atajitahidi, atafuta kazi, lakini anajua kwamba kwa Mungu mimi nina deni, huyu Mungu kani favor a lot. Of course I need to do something. I need to do something for myself, for my society. Eh? Ushanifahamu? Hivi ndio namna ya kumjenga mtoto. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambia kwa Mtume sallam kasema an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kwamba ujue kwamba unapomwabudu Mwenyezi Mungu umwabudu kana kwamba unamuona yuko hapa, kwa sababu kama humuoni Mwenyezi Mungu anakuona yeye. Popote ulipo Mwenyezi Mungu anatuona. Kwa hivyo hii ilikuwa ni chembe moja tu au ni mtagaa mmoja tu katika hii mitagaa ambayo tunataka tuizungumze. Tunatazungumza albina alaqaidi, tumezungumza hiyo lakini kwa upesi upesi. Madha yajni atfaluna min gharsi ruhi almuraqabati fi anfusihim, wakishakuwa wamejenga ile sasa kwamba muraqaba, manake wanamchunga Mwenyezi Mungu, wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wanajua Mwenyezi Mungu anatuona, wao watafaidika vipi? Inna muraqabata Allahi fi sirri wal alani tuqidhu fi dhamirihi alkhawfa ya'buduhu an irtikabi dhunubi wal maasi. Kwa hivyo utapata tabu kwamba kwenda kufuata magengi sijui, yeye mwenyewe atakuwa self criticism, manake ile yeye mwenyewe anajikosoa, atajenga ile hofu. Kwa hivyo nikifanya kitu si kwamba namfanyia mama hapa kwa sababu yupo, anamfanyia dad, no, hapa mimi nafanya kwa sababu gani? Natakiwa nimchunge Mwenyezi Mungu. Muraqabatullah, tena fi sirri wal alan, kwa siri nikiwa niko peke yangu na rafiki zangu, wal alan, au nikiwa katika public. Kwa hivyo mtoto mwenyewe anajichunga na anakuwa na ile hofu ya Mwenyezi Mungu. Fa idha akhta au zalla bisababi dha'fihi albashari, atapofanya kosa au binadamu, kwa sababu mtoto anaweza kufanya makosa, fa innahu sar'ana ma yubadiru ila tawbati wal istighfar. Sheikh anasema mbio atakwenda kukimbia, atakwenda kumtuma, ya Allah, leo nimesema uongo, ya Allah, leo nimejaribu hichi, muona wenzangu wanafanya hivi, nimejaribu na mimi kuvuta, ya Allah. Mtoto anakuwa manake yuko open, yuko clean kwa Mwenyezi Mungu kuliko yale mambo kwamba tunawajenga watu alafu wanakuwa wanaficha ficha. Akiwa nyumbani mtu kapiga shungi, kapiga kanzu, akisha kutoka nje hakuna mtu bwana ifiriti kama yeye. Mtu huyo bwana manake ni hashikiki. Walmuraqabatu tuaddi ila alhayati ila alhaya, walmuraqabatu tuaddi ila alhayai, na kumchunga Mwenyezi Mungu, mtoto akiweza kumchunga Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa na haya, si kwamba hataki, he or she could get tempted. Watoto wenzake namba twende party, twende nje, twende kufanya nini, anakuwa na haya hususan katika mambo ya mabaya, mambo kama hayo. Waqad hukiya anna Luqman qala libnihi, inasimuliwa kwamba Sayyidina Luqman yule katika sura Luqman alimwambia mwanawe, idha raqabta Allah ta'ala lam tuqaddim alayya ma'siyatahu. Yani Sayyidina Luqman alimwambia mwanawe, kalimpa wasia mwingi kule katika sura Luqman, lakini hapa anamwambia kwamba utakapomchunga Mungu hasa ikiwa hata mimi sipo, lam tuqaddim alayya ma'siyatahu abada, basi hutomuasi wewe, hutomletea mimi hapa matatizo kabisa kabisa. Wewe ukimchunga Mungu basi wewe mwenyewe utajichunga, mimi sina haja kuwa na wewe kila wakati.
Hii ndio akida tunatakiwa tuwape watoto wetu. Li'annahu bimujarradi tafatuki ila annahu yarak wa yattali'u anka yamna'uka alhaya min mukhalafati. Yani ukisha, kwa sababu wewe ushajijengea ile akida kwamba unamwabudu Mungu kana kwamba unamuona, unaona. Kwa hivyo hapa mtoto ukishakumwambia kwamba ukimchunga Mungu hutakiwi kufanya makosa, kwa sababu ukifanya makosa ujue kwamba unajifedhehesha mwenyewe, kwa sababu wewe japokuwa hakuoni, yeye Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hivyo be careful, raqib, yani mchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupata watu na husnu dhanni billahi wallujuu ilayhi wal khawfi minhu. Hapa tunatakiwa tu tuwape watu watoto wetu wajue kwamba na husnu dhanni billah, yani wawe na positive hope with Allah. Ndio kama nilivyozungumza, wasione kwamba Mungu manake ni vitisho tu. No. Yani mtoto akiwa hana kazi, mfano yuko stressful, allujuu ila Allah. The first one to turn to is Allah. Kasali, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Inna husna dhanni billahi yani sifahu rasikha ala kulli sifatun rasikha ala kulli mu'min an yaghrisaha fi qalbi. Hii ni kwetu sote kwamba yani tunawajenga watoto wetu kwamba mtu hata ukishikwa na shida basi asiwe na nchi hii tunajua is full of depression, is full of anxiety. Watoto hata vijana tu, mtu anakuambia hakuna kazi na maisha kama unavyoona yanavyozidi kuwa tough, hakuna kazi, there is that financial anxiety. Watu hakuna makazi, hakuna pesa, how am I going to live? Na mkopo wa student loan, nimemaliza degree sijapata. Kwa hivyo naambia sikiliza, yote hayo yapo, utafanya bidii as a human being, uta make application as much as you can. Kwa kila siku utafanya application 30, 40, 50. That's your ability. I mean, that's what you're supposed to do. Al-akhdhu bil asbab, lazima ufanye application, lakini usiworry too much. Remember, kuna Allah yupo. Allah will never leave us alone, kwa sababu sisi tunamuogopa Mwenyezi Mungu, tunamchunga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatupa tu riziki. Kwa hivyo hii inakufanya yule mtoto anakuwa na nini? Ana itminan, maana anakuwa na matumaini, anaona kwamba du, kumbe kweli huyu Mungu wetu manake is functional God, ni Mungu ambaye anatusaidia, sio yule Mungu wa hofu tu kwamba usiposali motoni, wewe kama hujanisikiliza motoni, wewe umelaaniwa. Na ajue kwamba oh, there is a positive side of God, kwamba I can go back to him hata nikifanya makosa, nimejaribu kitu ambacho sitakiwi kufanya sasa hivi, kwa sababu ni stage ambayo tunaijua wazee wenzangu, tunaifahamu. Watoto katika stage wanataka kujaribu hichi hichi, and it's to do with the influence wenzake wanafanya, na pengine tarbia haikuwa nzuri, vitu kama hivyo, sisi tuko busy. Kwa hivyo atakapoteleza, hata sisi wakubwa atakapoteleza, kwa hivyo nini cha kufanya? Ajue kwamba wakumkimbilia sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nafikiri tukiujenga huu msingi mmoja tu, jamani, tumeuzungumza tena kwa mukhtasar, bado Sheikh anaelezea, nimesema hii ni master thesis, anaelezea huu ni albinau alaqaidi lilatfal. Kesho tukijaliwa uzima inshallah tutakuja kuzungumza albinau alibadi, yani msingi wa ibada. Hapa ni kiakida tu, kiroho tu, bado mtu hajaabudu hapo, ni kiroho tu unamjenga insha Allah azza wa jal. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa shukran.
Wa alaikum salam.